Sisi mwezi huu wa Ramadhani ni watu wanajitolea kutoa zaka, na kama idara pia naye, sababu tunaishi na hii community hapa, tumetoa hii donation kwa community, wafanyaji kazi wale community, msikiti zile ziko hapa, na pia ndugu zetu kutoka Lamu hatujawasahau pia. Pia kesho tutakuwa na function fulani kidogo hapa pia naye kuwakumbuka pia naye, sababu mnajua pia bandari haiko hapo Mombasa peke yake, hata Lamu pia bandari iko. So kwa wale wako Mombasa tumetoa hii na nani Lamu pia kesho tunaitoa. So mimi tu ni kuwashukuru sana maimamu wote wale wamekuja hapa, viongozi wote wamekuja hapa. Nataka kuwashukuru kwa kusimama na idara hii ya KPA, sababu bila nyinyi pia hatungekuwa pale tuko, sababu hakuna kitu ya maana kuliko dini. Mtu hana dini huwa hatuhesabu kama ni mtu ako sawa. Na sisi kama KPA we believe that kati yetu wale Waislamu, Christian, sisi wote we value everybody, sababu vile tunafanya kazi tunafanya kama ndugu. Gharama ya chakula ile tumenunua ni 4.6 million na ni chakula aina mingi. Nafikiri umeona kuna sukari, kuna unga ngano, maharagwe na mafuta pia naye, mahindi. So aina yote ya chakula tumenunua.
Tuko kwenye kilele cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na lengo ya mwezi kama huu ni kuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu, na huwezi kufika karibu na Mwenyezi Mungu ukiwa huko karibu na binadamu. Tuangalieni walemavu, tuangalieni wajane, tuangalieni watoto, tujaribu kuwasaidia kwa kila juhudi ili tuweze kujenga imani zetu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameuleta mwezi huu ili watu wawe ni wacha Mungu, wawe waweze kujikinga na maovu, wafanye mengi mazuri. Kwa hivyo huu ni mwezi sio mwezi wa malumbano, ni mwezi wa kuleta kheri ndani ya jamii yetu, ndani ya nchi yetu, na pia ni mwezi wa kumwomba Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kama ikhtilafu, ni kitu ambacho kwamba kiko maisha, lakini watu wajue namna kutalafiana. Mwenyezi Mungu ameweka viongozi, wale viongozi ndio wa kufuatwa. Leo Chief Kadhi akisema kesho mfunge, watu wote wafunge. Kesho Chief Kadhi akisema fungueni, basi tuwe na Central Authority.